Ni asubuhi nyingine basi, mtazamaji wangu wa channel yangu ya Cynthia Anyango aka Cynthy Cynthy, Alhamisi maridadi sana ya tarehe 20 mwezi Agosti mwaka 2026. Na kwa leo nimebahatika kumpata mbunge wa Sirisia John Waluke asubuhi na mapema. Habari ya asubuhi mheshimiwa.
Salama.
Kumbe waweza kurauka.
Niko mi urauka. Unajua mi nilikuwa askari, so mapema ndio tunajua.
Yes. Ile mapema mapema ndio mnaweza. Oh, nashukuru kuwa nawe hapa.
Yeah.
Za wiki yako imekuwaje?
Wiki imekuwa mzuri, inaendelea mzuri, karibu kuisha.
Mhm. Yes.
Nashukuru.
Ehe.
Yeah.
Siasa zinaendelea, unajua kampeni zimeanza hata kama hazijakuwa announced officially, lakini zimeanza, tunaziona kampeni kali kali. Mwanzo Bungoma vipi kule? Naona kinyang'anyiro kikali sana na kuona wewe uko upande wa Tim Wanyonyi, Didmus Barasa naye pia anavutia kwake.
No, yeah, unajua kila mtu ako na candidate yake.
Kweli, kweli. Mhm.
Hata juzi tulikuwa na rais kule.
Mhm.
Rais ako na Didmus, na mimi niko na Tim Wanyonyi.
Yes. Rais hakuna Didmus.
Nikaambia rais hapa Bungoma ni Tim Wanyonyi.
Ehe. Tim Wanyonyi. Mhm.
Yeah.
Chances za timu zikoje? Maanake wengi wanasema kwamba ile udugu na kadhalika na kidogo alikuwa ameshika Nairobi kuliko Bungoma. Koje?
No, mambo timu anasaliwa Bungoma, amesaliwa kwao ni Bungoma.
Ni kwao. Mm. Mhm.
Biashara yake timu ameinvest Bungoma zaidi kuliko kila mtu, kuliko Nairobi.
Yes. Yeah, Nairobi. Mhm.
So timu kwao ni Bungoma na watu wa Bungoma wako na timu.
Na timu ehe. Yes.
Because timu ni mtu mchapakazi, timu ni mtu ya maendeleo, timu ni mtu ambaye ukula na watu, ongea, uelewana na watu.
Mhm. Yeah. Mhm. Yes.
So watu wengi wanaona timu anafaa.
Sasa, vile vile nataka tuzungumze kwa dakika moja kuhusiana na yale yaliyotokea kule Homa Bay.
Yeah.
Wanasema kwamba kama mwanasiasa kuna demokrasia ya kutembea mahali popote, maanake Kenya ni yetu sote. Saa hizi kuna debate kubwa sana kuhusiana na vile vita vilivyotokea kule Homa Bay. Ni vipi wewe kama mwanasiasa na mheshimiwa utasemaje kuhusiana na ile picha iliyotokea?
No, mimi nitalaani vita ambayo ilitokea Homa Bay.
Kweli.
Unajua nchi hii ni yetu sisi sote, Wakenya wote na iko na demokrasia nchi ya Kenya, na unaruhusiwa kutembea pahali popote, hasa wakati ya kampeni hii.
Naam. Yes. Mhm. Yes.
Unaruhusiwa ku kampeni kila pahali, hata iwe Mandera, iwe ni wapi, Turkana, iwe ni wapi, na Wakenya wawachwe free, wale wanatembea wakitaka kupiga siasa,
Ni wapi? Mhm. Kweli. Mhm. Yes. Mhm.
Wakenya wapendane, waelewane, sisi ni wandugu na dada.
Wapendani, ehe. Yes. Ni kweli? Mhm.
So siasa huja na tena siasa huisha, lakini nchi itabaki.
Tunaenda. Mm. Tabaki kweli.
Yeah.
NCIC imewasamon wengi sana.
Yeah, hata mimi nikiwa mmoja yao, lakini
Wewe pia ukiwa mmoja wao. Ulitoa hate speech gani wewe? Mm.
sijaambiwa nilifanya nini, niliongea kitu gani.
Nini? Yes. Kwa hivyo mkienda pale ndio mtajua.
Tutajua, tuambiwe.
Mm.
Tumengojea tupewe barua ya kutu summon, but hatujaitwa, hatujapewa barua.
Yes. Summon. Mm. Ehe.
Lakini tukipewa barua tutajua. Sasa nitajua niliongea nini ama nikawauliza.
Nini na kama utaenda ama vipi? Mm.
Yeah.
Okay, kwa hivyo wewe mwenyewe kwa sasa hauna picha kamili nini kilichotokea.
Sina picha, unajua waliweka tu, na tena huyo mkubwa wao, huyo chairman maybe haelewi because huwezi weka watu tu kwa TV kila siku na majina yetu na haja kutuambia Waluke ulifanya nini.
Mm. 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 Kila saa na majina yao pale. Mm. Mm.
Unajua anatakana atuandikie barua, na kama ni summon, siku ile tumesamoniwa tumepata barua, ndio tunatakana tuambie kwa TV.
Uh-huh. Yes. Mm. Mm. Mm.
Yeah, sasa kila mwezi, kila wiki, kila siku majina kwa TV, kila mahali, kwa magazeti.
Yeah. Majina. Hapo ndio naona.
Hiyo hasa yeye anatishia sisi. Yeah, so yeye labda hakuna.
Freedom of speech ni kama hakuna zaidi.
Because hii ni wakati wa siasa na yeah, hii ni wakati ya siasa na yeye ni sijui ni pastor ama bishop.
Ya kweli. Uh-huh. Mhm.
Sasa yeye ni bishop.
Yule ni bishop alikuwa
Sasa anatuita tu na bila kuelewa.
anaitia nini?
Nafikiri Kopia alikuwa anaelewa.
Uh-huh. Mhm.
Alikuwa sijui.
Yeye anahitaji labda nanio zaidi eh? Yaani ni nini masomo zaidi kuhusu hiyo NCIC.
Inatakana aelewe, akakae aelewane na hao wengine ili ajue ni mnawaita wakati gani, lakini sio kuweka tu sisi kwa TV, kwa magazeti, kwa maredio, kutishia.
Mm, mhm. Yes. Mhm. Wakati gani ehe? Kwa maredio. Kweli kabisa. Mhm. Naona chai imefika, sijui ujumbe wako wa dakika moja kwa Mkenya ni gani ndio tunywe chai. Mhm.
Ujumbe wangu kwa Mkenya, sisi ni Nasema watu wapendane, tupendane kama wana Kenya.
Mm. Yeah. Wakenya.
Nchi hii ni yetu, sisi ndio viongozi na wananchi.
Yeah. Yeah.
Tunataka kushukuru pia wananchi wetu Kenya mzima,
Naam.
wakae na sisi na watuelewe. Tunawashukuru walitupigia kura, na wakati imefika ya siasa tena waendelee kutupigia kura, waturudishe tena kama tumefanya vizuri, waone records iko ya performance yetu vile tumekuwa kwa hiyo muda.
Yes. Kweli? Records ziko. Naam.
Kama mimi naomba, mimi Sirisia, naomba watu wa Sirisia na wasalamia kwanza, watumia salamu na kusema wana Sirisia hamjambo, na tena naomba kura yenyu tena kwa mara ya nne.
Ni kweli. Kabisa.
Unajua mimi
Muhimu sana.
ni muhimu, so nawatakia heri na fanaka kila wakati.
Yes. Asante sana mheshimiwa, na kila la heri.
Asante sana.
Siku njema.
Asante.
Yep. Ah, nice one.
Acha nikuulize.